Bwana Yesu asifiwe. Mimi bwana nilikuwa nimekaa hapo nafuatilia. Bwana mdogo umetisha. Unaitwa nani jina lako?
Lucas.
Lucas nani?
Kubilu.
Unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Darasa la 4. Hongera sana ndugu yangu, umetisha. Hebu mpigieni makofi bwana mdogo. Sasa bwana mdogo, siende hivi hivi bwana. Umefanya kazi kubwa sana. Piga makofi. Bwana asifiwe sana. Hii ndiyo furaha ya kumtumikia Mungu kwa furaha. Bwana asifiwe. Basi nimkaribishe mwimbaji mzuri mwenye sauti nzuri, Lea, karibu kwa nyimbo moja. Wakati huo Praise and Worship tunajiandaa, takuja kutuongoza kwa wimbo wa kuabudu na tutakuwa tunaelekea mwisho. Hapo mwisho tutapata nafasi ya kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, na tutaomba pia kwa ajili ya wiki nzima hii tunayoanza kesho. Ombea maisha yako, ombea hatua zako, ombea kila kitu ambacho kinakuhusu. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Yakobo anasema yeye anajibu au anatoa kwa ukarimu, hakemei, anawapa watoto wake kwa ukarimu kabisa. Tusiogope kuja kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu na kumuomba pia. Kwa hiyo jiandae hivyo, baada tutapokuwa tunaabudu, unaandaa moyo wako kwa ajili ya kuomba shukrani kwa Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mambo mengi yamefanyika na ni makubwa sana. Na mwisho kabisa tutaenda kumaliza kwa kuhitimishiwa maombi na mwinjilisti kaka yetu Yohana Mnyeti. Piga makofi kwa Lea. Lea, Bwana Yesu asifiwe. Naomba.